Ndugu wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo ambapo tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 1443 Hijria, sawa na mwaka wa 2022 Miladia. Kisha nimtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na hali zake na masahaba wake wote. Ndugu wananchi, kwa kudra na rehma zake Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuifikia siku hii ya leo ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa neema na toba. Hii ni hidaya kubwa tukizingatia kwamba katika kipindi kama hiki mwaka jana tulikuwa na wenzetu ambao tuliukaribisha mwezi huu pamoja na kuitekeleza ibada ya funga pamoja, lakini leo hatunao tena, wameshatangulia mbele ya haki. Tunamwomba Mola wetu awasamehe makosa yao wote waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Mola wetu atuwezeshe kuyatekeleza maamrisho yake na tuepushe na mambo yote asiyoyaridhia ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na huko akhera tuendako. Amin. Ndugu wananchi, mwezi wa Ramadhani umepewa hadhi na utukufu mkubwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwani ni mwezi ambao imeteremshwa Qur'an. Ndani ya mwezi huu tumeamrishwa kufunga. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutekeleza ibada ya saumu vizuri na atunufaishe na neema zote zilizoambatana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa rehema zake tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kuupata usiku mtukufu wa Lailatul Qadr tukiwa tunamwabudu yeye ili tuweze kuvuna fadhila kubwa za usiku huo. Napenda kuchukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote maandalizi mema ya ibada ya swaumu, huku tukihakikisha tunasali sala za faradhi kwa jamaa na kwa wakati, tunasali sala za sunna kwa wingi, tunajiwekea muda mzuri wa kusoma Qur'ani na kumdhikiri Mwenyezi Mungu na kumuomba msamaha kwa makosa yetu. Ndugu wananchi, wakati tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzingatie kwamba miongoni mwa ibada muhimu ambayo imesisitizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ni kujitahidi kutoa sadaka kwa wingi, kama ilivyopokelewa kwenye hadithi isemayo, bora ya wakati wa kutoa sadaka ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuongeza juhudi katika kutoa sadaka. Tuhakikishe sadaka tunazozitoa zinawafikia wenzetu ambao wanastahili na wanazihitaji zaidi. Ni jambo la faraja kuona kwamba hivi sasa hapa Zanzibar zipo asasi nyingi za kiraia ambazo zinashughulikia ukusanyaji, upokeaji na ugawaji zaka na sadaka kwa wanaostahili. Kazi zinazofanywa na taasisi hizo zimerahisisha sana kuwatambua na kuwafikia wale wenye kutoa pamoja na wale wenye sifa ya kupewa. Nasaha zangu kwa viongozi wa asasi zote zinazoshughulikia ukusanyaji na ugawaji wa zaka na sadaka zitekeleze wajibu wao kwa uadilifu. Tukifanya hivyo, tutasaidia kujenga imani na kuwapa nguvu zaidi wale wanaotoa mali zao kwa lengo la kutekeleza ibada hizo na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Nawahimiza tuendeleze ibada na utamaduni wetu wa kualikana na kusaidiana futari na daku kwa namna mbalimbali. Wazee wetu waliimarisha sana ujirani mwema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupelekeana chakula cha futari pamoja na kupeana mialiko ya futari kila walipopata nafasi. Ni muhimu nasi tuhakikishe kwamba mambo haya mema yanabaki kuwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu kwa kuoneshana mapenzi na kufanyiana hisani. Ndugu wananchi, ibada ya funga kwa hakika ina mafundisho mengi. Inatufundisha tuishi kwa pamoja, tupendane na tusaidiane. Vile vile inatufundisha tuwe wastahamilivu na wavumilivu, wenye subira na uwezo wa kuyadhibiti matamanio ya nafsi. Funga ni fundisho na kigezo cha subira, jambo ambalo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu na limehimizwa na Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali kwenye Qur'ani tukufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo wa kusaidiana, atuzidishie mapenzi baina yetu na atupe mioyo yenye subira na uwezo wa kuhimili na kuyashinda majaribio na mitihani mbalimbali ya kimaisha. Ndugu wananchi, Ni jambo jema kwamba katika miaka ya karibuni kumekuwa na mwamko mkubwa zaidi wa kuendeleza mashindano ya kuhifadhi Qur'ani katika ngazi za shehia hadi taifa, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pamoja na kuwafundisha vijana wetu kuhifadhi, vile vile tuelekeze juhudi zetu katika kuwafundisha tafsiri ili wapate kuifahamu vyema Qur'ani na mafundisho yake. Ndugu wananchi, wakati tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia bado hauko katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya kuzuka kwa janga la Uviko 19 mwishoni mwa mwaka wa 2019. Pamoja na kuendelea kuwepo kwa changamoto zilizoambatana na maradhi hayo, hivi karibuni mgogoro wa vita baina ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine umeibua taharuki mpya kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii duniani kote. Serikali zetu zote mbili zinaendelea kufuatilia kwa karibu matukio hayo na kuchukua hatua za tahadhari ili kupunguza athari zinazojitokeza katika uchumi wetu. Kwa kuzingatia hali ya uchumi wetu pamoja na uchumi wa dunia kwa ujumla, nimekuwa nikiitisha vikao na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali kwa lengo la kujadili maendeleo ya biashara nchini. Katika vikao hivyo, nimekuwa nikitoa maagizo na maelekezo yenye lengo la kudhibiti hali ya upandaji wa bei za vyakula, mafuta ya petroli na bidhaa nyingine muhimu. Kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, serikali imepunguza viwango vya kodi kwa bidhaa muhimu za vyakula. Maamuzi tuliyoyafanya katika swala hili yamezingatia maslahi ya wananchi pamoja na ya wafanyabiashara. Serikali imeweka bei elekezi kwa bidhaa muhimu za vyakula vinavyotumika zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bei hizo zimejumuisha faida kwa wafanyabiashara wa jumla na rejareja. Ni matumaini yangu kwamba wafanyabiashara wataitumia vizuri fursa hii na watahakikisha malengo ya serikali ya kuwapa wananchi unafuu wa bei za bidhaa yanafanikiwa. Ndugu wananchi, nimepata taarifa kwamba kwa bahati njema bidhaa nyingi za vyakula zitakazouzwa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zimeingizwa nchini mapema kabla ya kuibuka kwa mgogoro wa Urusi na Ukraine. Kwa hivyo, nawasihi wale wafanyabiashara wenye tamaa wasiutumie mgogoro huo kuwa ni kisingizio cha kupandisha bei. Serikali haitosita kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanyabiashara wote watakaokwenda kinyume na maagizo inayoyatoa. Nawahakikishia wananchi na wafanyabiashara kwamba serikali itaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa uchumi wa dunia pamoja na gharama za kufanya biashara duniani ili kuhakikisha kwamba bei za bidhaa mbalimbali zinazouzwa kwenye maduka ya jumla na rejareja zinaakisi uhalisia wa gharama pamoja na uwezo wa kipato cha wananchi. Nawahimiza wakuu wa taasisi zinazoshughulika na biashara, wakuu wa mikoa, wilaya na masheha wahakikishe kwamba wanafuatilia kwa karibu sana mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali katika maeneo yao ya utawala na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojaribu kukiuka sheria na maagizo yaliyotolewa na serikali. Ndugu wananchi, namalizia risala yangu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukutakieni nyote kheri, rehema na baraka za mwezi huu. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo wa kuitekeleza ibada hii. Tunamuomba Mola wetu atuzidishie umoja, mshikamano na mapenzi baina yetu. Kwa hekima na utukufu wake tunamuomba aijaze baraka na neema nchi yetu ili tuendelee kuishi kwa salama na amani na kutekeleza mambo anayoyaamrisha na kujiepusha na makatazo yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ramadhan Karim.